Anaitwa Herode. Sema Herode.
Kulikuwa kuna mfalme anaitwa Herode.
Sasa sikiza nikwambie, yule Herode, nasikia nikwambie, yule Herode tunapokuwa tunazungumzia hadithi yetu namna ilivyokuwa, yeye aliona furaha sana kuwaua watu na kuwachinja watu.
Mhm. Ndiyo.
Yeye alijisikia vizuri sana. Na aliona kama alifanikiwa kwa sababu aliweza kumkamata Yakobo na akamuua mbele za watu.
Mhm. Mm.
Na watu waliona kama ni nzuri, waliona imependeza kwa sababu walimuua. Sasa alivyoona ni furaha nzuri, akaenda kumkamata na mtu mmoja anaitwa Petro. Sema Petro.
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 Ehe, anaitwa nani?
Petro.
Basi akamkamata Petro, akaona sasa amfunge kamba. Akamfunga kamba mikono, akamfunga kamba miguu, akamtupa gerezani ndani kule kwenye gereza. Kule ndani ya gereza kuna chumba cha ndani na maaskari walikuwepo wanne wanne. Sema wanne wanne.
Wanne wanne.
Akafungiwa huko wakiwa wanasubiri sherehe ipite, alafu waweze kwenda kumuua huyo Petro. Lakini storia inaeleza nzuri. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo tamkolea.
Safi sana. Asante sana. Sasa wakati anasubiri kwamba aende akamuue Petro, ile siku anasubiri usiku wa manane, sema usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Kwa manane.
Usiku wa manane malaika akaja. Sema angel.
Angel.
Akaja malaika usiku akiwa amefungwa kamba, akafungwa kamba mikono, kama ndio tunafunga kamba hapa, funga na hapa, afu tumemfungia kule ndani. Ehe, malaika akaja. Alimkuta pale akamwambia, Petro amka, akainuka. Usiku, sema usiku.
Usiku.
Wakati maaskari wameshikilia bunduki zao wamekaa pale, kumbe wamelala. Sasa huyo malaika akaja na mabawa. Akaja akasimama hapo. Akamwambia, akampiga ubavuni wapi?
Babuni.
Akampiga ubavuni, Petro amka. Alivyoamka tu hivi minyororo yote ikadondoka kabisa, akawa huru, akawa huru kabisa. Alafu akamwambia twende zetu. Akaondoka naye. Ile milango ikawa inafunguka yenyewe, wakawa wanaenda, wakawa wanaenda mpaka wakatoka nje. Maaskari wale walikuwa na bunduki zao wamelala pale, wametulia, hawajui chochote. Hawajui.
Chochote.
Umeiona hiyo hadithi inavyoenda? Sasa Petro yuko nje, si ndio? Sasa wakati anaondoka naye malaika na yule Petro. Unasema nani?
Petro.
Ehe. Walipokuwa wanaenda naye moja kwa moja wakafika kwenye nyumba ya mama yake na Yohana. Sema mama yake na Yohana.
Mama yake na Yohana.
Anaitwa Mariam, lakini huyu Yohana anaitwa Yohana Marko. Sasa walipofika kule walikuta watu wamejaa kama ninyi mlivyojaa ndani. Walikuwa wanaomba shishi, Petro atoke, Petro atoke, Petro atoke. Hasa wakati anaenda pale, anafika anagonga hodi Petro. Sasa malaika ameshaondoka, akawa anagonga hodi pale. Hodi, hodi, hodi. Kuna mtoto mmoja anaitwa Roda. Sema Roda.
Roda.
Roda akaenda kusikiza sauti, akajua ni ya Petro. Kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo, akaacha fungua lango akaenda kuambia watu, jamani, Petro anasimama pale. Watu wote wakamkatalia. Watu wakafanyaje? Wakamkatalia wakisema huyo labda ni malaika wake. Lakini baadaye walipofungua akamkuta ni mwenyewe. Akasimama sasa akaanza kuwapungia watu wanyamaze. Ehe. Tuendelee sasa, si ndio sema unapiga story. Walipoingia kukuta wanaomba wafanyaje? Sasa si ndio Petro jamani, si ndio keshatoka? Ehe. Sasa umekuta watu walikuwa wanaomba, akamwambia nyamazeni, nyamazeni niwaambieni.
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
Watu wakanyamaza, wakabaki wanamsikiliza namna akaanza kuwaelezea namna alivyokuwa yuko gerezani na kufunguliwa. Kwa kifupi akasemaje? Akawaambia kifupi tu kwamba alikuwa gerezani na malaika amekuja kumfungua na amefika pale.
Mm.
Kwa hiyo watu wakafurahi, wakafanya ibada. Makofi mengi sana.